Kitu kinakushtua tu, lazima utaumia. Kata ise sindakhala ita anyuma ninja khupana naye mambulile ndekera nosile khundibaka ninjirukha sindokhwechela ta sikila khale undiye sina ikholo ichile bwana na ngane mbwene na ndokhwirukha lakini ninjirukha umenge sana urakhanonda sana ta sise ninjola khumachina khandi ndokhukekho njirukha khandi unonda. Lakini mbula katobo kukhongo lakini sinje lakini mbula sindekera ndokhunakula cha lakini ya ndokhuteba cha khandi kalacha ndokhustua cha kabisa. Ikholo ni sindu sya maana mkristo. Moyo mkuu ni kitu cha maana. Uko na vita vya shamba inahitaji moyo mkuu. Uko na vita kwa boma inahitaji moyo mkubwa. Majini yanakuja kwa nyumba yako usiku wa manane, unahitaji moyo mkubwa. Watoto wako wanaanguka kifafa mpaka wanaenda, unahitaji moyo mkubwa. Ewe, napata kuna Mkristo hapa anaenda kutembelea hata mgonjwa kwa hospitali. Anafika kwa mgonjwa ajaka, bani, mama, watoto bani, mama, ai, abani mama, aba. Khandola yako khaswale kharwe msipitali khatsie. Ise ninza khukonya kata nwasikali wikumba ndokhubola Nyasaye tsakhola mbwena. Sakuone. Hata sasa tukitaka tu mtu akonde, wacha tutake mtu akonde. Nataka tufanye drama kidogo, mtu akonde hapa saa hii. Nataka mtu akonde saa hii. Mose, sinja, ichano. Rafael, ichano. Iwe sinjira. Kwenye mundu aperecheze. Sinjira. Ba, nyabantu banyala kukhola nabo bisanga. Akhwale sikunyala kukhola esanga ta. Akhwale kunyala kwe. Ita. Icha. Ibe sinjira mwenge wenga Miriam alino. Sinjira wenga Miriam alino. Ita, naye sinjira. Sinjira wenge ino. Ino ni injira. Ino ni injira omundu acha khubirirawo. Sawa. Jessica, enda nje huko. Very good. Enda nje. Miriam, enda pale kwa mlango nyuma.
Sana ngwakisi. Watu wape sana mwana. Mwana sawa mwana chika. Mzee, mzee. Get. Sitaki kelele. Hapa no hanya kweli. Msasa ni temba. La msasa na le ni msasa ni chat naye. Bas, Jessica. Shanturule mulyango kuiche kubandu yabo nobira na balina babo. Babu yanja sana. Mwenya kulila loni. Ko Mkristo abirao. Mumwenga. Mzee kucha. Lesa ndibo mamani.
Jessica, mulembe. Niwatora sana. Watora sana. Nzise sikhutosia. Omwami Nyasaye alakhonya.
Bira bira.
Mama Jessica, oli mbwena? Oli bulamu? Isi ndola noli bulayi ta. Wali nani, wali wabukana nani olikho afadhali.
Na unajua ni kwa barabara. Anatoka Luanda. Hapo amefika labda Msakani. Uko sawa? Watoto wote, watoto Jessica wakati wanacheza hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwashangilie kwa ajili ya manzuri. Unaona? Angalia, mtu anaweza kuambia kitu kama hicho, lakini ndani mwako unajua. Unaweza konda kwa sababu ulikuwa na vita. Unaweza konda kwa sababu labda ulikuwa na magonjwa. Unaweza konda labda ulikuwa umefiwa, haukuwa unakula unakunywa. Lakini wakati Jessica anaambiwa Jessica watora na chaka we paravani Nairobi ndabe ino. Watoto eskati ya nembo leso kata mwengeza ino sibotokhani. Ombili nilifiro. Robo lwacha watora kwe kwa saje sayo. Bande Jessica swatora ta, sinyotore ta. Hivyo ndio watu wanaua wenzao. Wachawi wakijua umetoka Nairobi wanajipanga, wanaambiana hivyo. Ahona mama sofano libulaita. Nano chakabola toto. Wanda che Nairobi ndanya kumuchibu cha mundu mukhasi. Fwana otore. No must no cha visit. Ocha kutora. Mane beta na inamba mbu ndakola sina ndatora. No kupesi mwingo Nairobi. Iwe mbonde chabule kuchenda abantu bambola ndatore. Neno utore kule kasi omukunda. Neno utore kule makupako kwa birego. Mwili wako wewe ndio unaujua. Maisha yako wewe ndio unayajua. Haleluya. Mtu akikwambia tumura uone socho munyola tayari, wewe ndio unajua ni mpendwa wako. Wewe ndio unajua utampata. Amen. Haleluya. Wewe ni mwoga. Uli muno njekia tu. Nise buli sintu cha mlenje kesi itani siyekoleka. Bwana asifiwe. Wewe kuja ukaa hapa, siruhusu huyo mama kaa hapa. Kuja hapa. Mama kaa kuja. Mata na wewe tena songa mbele. Wacha Mata songe mbele. Wacha ukae tu hapo huko sawa. Watu wa Mungu, niko na amani. Maandiko yanasema hesabuni majaribu yawapatao kwa kawaida. Ni kawaida. Hata kama umetishwa ni kawaida. Isikupitishe kiwango. Wewe si muoga. Ayubu anasema hata kama nitakonda mwili wangu chakae, lakini najua nitamuona nani? Mtetezi wangu. Hiyo ndio neno unajua. Tusimame, nataka kuomba. Nimeongea sana. Tumeongea kuhusu Mungu ni moto ulao. Na kila wakati Mungu huharibu watu ambao ni waoga. Mungu huharibu watu ambao wanamyumbisha. Mungu huharibu watu ambao wanataka kumletea aibu. Mungu huharibu watu ambao wanamletea aibu. Mungu huharibu watu ambao wanatetemeka. Huenda umetishwa, hata ni mume wako tu amekutisha, mume wako tu amekutisha tu, ni kukutisha na pima kama wewe unaweza kaa. Kuna kitu kimefanyika tu kwa maisha yako. Mtoto wako amekwambia tu kitu kibaya, rafiki yako amekutenga, kazini umesikia kuna shida. Wewe it's the righteous. Iko vyema na wanaoamini, iko vyema na wana wa imani. Maandiko yanasema hakuna silaha itakayoinuliwa itakayodhuru mwenye haki. Hakuna silaha iliyo na uwezo juu yako. Mimi ndio nakujua wewe, uko na Mungu, wewe umeokolewa. Nyoka yake haiwezi kukutisha, mapepo yake haikuwezi, hata wakutafuta hawakufaulu. Wewe ni mtu wa maana, uliumbwa kwa mfano wa Mungu aliye hai. Ni mambo gani umeambiwa yenye yanakupeleka chini? Ni mambo gani umeambiwa ambayo yanakupeleka chini? Ni mambo gani ambayo unaona yanakuua? You know, the healing itself, it's just in you. The healing is in you. Uponyaji uko ndani yako. Hata Sasa kama umekatwa mkono, imebaki tu kama kamfupa kadogo. Mtu akikuja kuona atakwambia pole. Akitoka nje anasema bamulemere. Kenyere benya kukola. Na wewe unapo pole chakulaka. Na hapo sana bora bamulemere mbona kulewa. Sibakhaindise cha khono kala khakumba kala mwenye sibakhaindise. Alono wone wachira khubola pole na khubola ko omusakande uchakande khufuna kakhono khasikala yako. Na pole. Pole nzuri ni wewe kujiambia. Pole nzuri ni wewe kuangalia mkono wako na kuambia mkono utashikana, mkono utakuwa vizuri. Usisikize sauti za watu, usisikie vitisho vya ulimwengu, usisikize mambo ambayo unaambiwa. Yesu anataka kukutetea. Nataka kuita Mungu ashuke hapa, anaenda kutetemesha kwa jina la Yesu Kristo. Niko mbele zako Bwana,
Nahitaji
wako
ewe Bwana,
niko mbele zako
niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji wema wako ewe Bwana wa mabwana,
Bwana, niko mbele zako,
niko mbele zako
niko mbele zako
Bwana wa mabwana,
Baba,
nahitaji wema wako ewe Bwana wa mabwana,
niko mbele zako
niko mbele zako
Bwana.
Bwana wa mabwana,
Wenda umetishwa,
nahitaji wema wako ewe Bwana wa mabwana,
Mungu wetu ni moto ulao, anaenda kuzima kila kitu ambacho kinaendelea Mungu. Niko mbele zako.
niko mbele zako Bwana wa mabwana,
Karibu na waimbi.
nahitaji wema wako ewe Bwana wa mabwana.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Nataka tuombe leo hii, tuone chenye Mungu anaweza fanya, chenye Mungu anaweza fanya kwa maisha yako, chenye Mungu anaweza fanya maishani mwako. Huenda umekuwa mwoga, utaharibiwa. Wakati Mungu alikuja kwa boma lenu kukuponya, akapata umeogopa ile nyoka, ndio maana maisha yako imeharibika. I saw God visiting your compound. Niliona Mungu akitembelea maisha yako wakati nilikuja kwako. Niliita Mungu kwako akakuja. Niliita Mungu kwa maisha yako akashuka akakubali. Ni nini kilifanyika kibaya? Woga. Woga. Maandiko yanasema katika Mathayo kwamba huko nje kuna waoga. Neno la kwanza ni waoga. They are cowards, sorcerers, immoralities. Watu ambao ni wabaya. Watu wote walioko nje wanaanza na waoga. Jamani, hata kama uko na kipawa leo na wewe ni muoga, unaharibiwa na Mungu. Nataka ukuwe mtu wa kutoharibika. Nataka ukuwe mtu wa kutoharibika. Tunapoelekezwa kwa ibada na mama yetu leo hii kwa kuabudu, nataka tuuombe. Usingoje kwamba uombe, omba. Nataka hata uende mpaka kwa magoti, waambie tu Mungu, nimekuwa mtu wa kuogopa. Wengine wameogopa kujenga, wengine wameogopa kununua kitu, wengine wameogopa hata kwenda mahali, wengine wameogopa hata kupeleka watoto shule, wengine wameogopa hata kuletewa mahali, wengine wameogopa hata kuanzisha biashara.
Wengine wameogopa, Mungu anasikia uchungu, na Mungu anataka kutumia wewe kama ushuhuda kwa ulimwengu. Mungu anataka kutumia maisha yako kama kielelezo. Leo hii Mungu akusaidie tunapoabudu.
Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Yeye akiponya uponya kabisa Yesu. Hakuna
Tosha, watosha. Ibada leo inaenda kuwa kubwa sana. Mungu anaenda kushuka hapa. Mungu anaenda kushuka hapa. Mungu anaenda kushuka hapa. Wachungaji muwe macho na watu. Chini kulewa. Wachungaji wawe macho na watu. Mambo makubwa yanaenda kutendeka hapa leo. Mambo makubwa yanaenda kutendeka hapa leo. Mambo makubwa yanaenda kutendeka leo. Mungu akutetemesha ndio huyo. Mungu akutetemesha na shuka. Wameroga boma yenu muda mrefu. Wameroga watoto muda mrefu. Wamewinda afya yako siku nyingi. Wametafuta kazi yako. Walifunga ndoa. Waliharibu kazi ya mtu. Waliharibu biashara. Walifunga masomo ya mtu. Mungu akutetemesha ndio huyo. Mungu akutetemesha ndio huyo. Kuwa tayari sasa. Kwa hizo nyota zao. Kwa Shuka katika ibada. Kaniambia unakuja kutetemesha na kutetemeka, utakuja kuharibu vya kuharibika, utakuja kung'oa vya kung'oleka, utakuja kuchoma vya kuchomeka, utakuja kuharibu vya kuharibika. Bwana uliniahidi, sasa nakuita Yahweh, sasa nakuita Yahweh, sasa nakuita Yehova, sasa nakuita Yehova. Wewe unashuka katika wingu jepesi, Baba unashuka katika nguvu za haraka, Baba unashuka katika mwanga wako. Ona shida yake, ona matatizo, ona hiyo shida, ona hiyo vifungo, ona hiyo magonjwa, ona hiyo laana, ona hiyo vita. Yehova, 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 Yehova. Saa ya uponyaji ndio hii. Saa ya uponyaji ndio hii. Saa ya uponyaji ndio hii. Wewe unawindwa, angalia hiyo nyoka yenye inakuwinda, angalia hiyo kobe yenye imekufunga, angalia huyo mchawi mwenye amekusumbua, angalia hayo magonjwa yenye unatumiwa. Bwana teremka, Yesu teremka, Yesu teremka, Yesu teremka, Yesu teremka. Hiyo nyoka, hiyo nyungu, hiyo mchawi, hiyo mganga, hiyo boma, Yesu teremka, teremka, Yesu teremka, Yesu teremka, Yesu teremka. Ungejua uwezekano umeshuka. Ndio hiyo, ndio hiyo. Ungejua nini inafanyika? Ungejua nini inafanyika? Umewindwa sana, umetembelewa, umehangaishwa, maneno liliharibiwa. Hawakutaka uwe mtu wa maana, walikuharibu, waliharibu nyumba yenu, waliharibu baba yako. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nataka tuende na mtu hapa. Nataka tuende na mtu hapa. Sikutuma kwa watu wa raha. Nilituma kwa watu wa shida. Nilituma kwa wenye walirogwa. Nilituma kwa wagonjwa. Wapi huyo mtu mwenye amesumbuliwa, mwenye ameteswa, mwenye amehangaishwa, mwenye amerogwa, mwenye amewindwa, mwenye ametegwa, mwenye amefungwa? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Majini yaanze kuchomeka hapa. Mapepo yaanze kuchomeka hapa. Vifungo vianze kuchomeka hapa. Vifungo vianze kuchomeka hapa. Mapepo yaanze kuchomeka hapa. Uchawi aanze kuchomeka. Kazi mbaya yaanze kuchomeka. Kazi yaanze kuchomeka. Magonjwa yaanze kuchomeka. Adui waanze kuchomeka. Kazi zao zichomeke. Madawa yao yachomeke. Ila zao zichomeke. Lango zao zichomeke. Madawa yachomeke. Miungu ichomeke. Majini yachomeke. Majini yachomeke. Miroho ya giza ichomeke. Mapepo yachomeke. Waliokufa yachomeke. Kazi ya hila, kazi ya adui, kazi ya shetani, Na sasa wema wako na mlima ya mbinguni na msaada upitao akili ya wanadamu na miujiza utokayo mbinguni na ufalme wa Mungu uthibitikao na kazi ya Mungu sio na makosa na mipango ya Mungu iliyo mema yaweze kutendekea mtu. Mawazo ya Mungu aliyokukuwazia, aliyowazia wewe mtoto, kazi yenye Mungu alikupangia, mipango yenye iliyoko na Mungu, haya masomo yenye ulipangwa, hiyo wema wa Mungu ndio Bwana aanze kuachilia, aanze kuachilia hizo nguvu zenye ziliisha, Mungu aanze kuachilia hiyo kutembea yenye ilifunga, aanze kuachilia nyumba yenye itajengwa, aanze kuachilia shamba lenye napigania, aanze kuachilia, aanze kuachilia. Kwa sauti kanisa, sauti kanisa, Baba achilia, kwa sauti kanisa, Baba achilia, Baba achilia, Baba achilia, Baba achilia, Baba achilia. Ndio hiyo. Wakati wa tulia. Kanisa, kanisa, muujiza umetendekea nani? Ulimwengu utajuaje nilitumwa? Muujiza umetendekea nani? Ulimwengu utajuaje nilitumwa? Kanisa, muujiza ni wa nani? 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 Matendo haya ni ya nani? Kazi ni ya nani? Wema huu ni wa nani? Kazi ni ya nani? Ukombozi ni wa nani? Kwa jina la Yesu, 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 jina la Yesu. Ulimwengu utajuaje nilitumwa? Mungu wangu tayari ameshuka hapa. Ni nini chenye ulikuwa unatamani? Ni nini chenye ulikuwa unaomba? Ni nani mwenye amekuambia unyamaze? Nani alikufunga? Kama wewe ndio uko na shida hiyo, lilia Mungu wako sasa. Ndio hiyo. Wengi hawana haja za hapa, wengine walishatendewa. Wewe mwenye umefinywa, magonjwa imekukalia, shida imekukalia, mateso imekukalia, kaburi linakudai, watu wamekuwinda. Sema mbele za Bwana, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo maishani mwako. Muujiza ni wako, muujiza ni wako, muujiza ni wako. Nataka nikunyoshe mkono wewe mwenye uko na kilio, nataka nikunyoshe mkono wewe mwenye umewindwa, nataka nikunyoshe mkono kiunabii. Wewe mwenye ulirogwa, nataka nikunyoshe mkono wangu wa kiunabii. Wewe mwenye ulifungwa, Watoto wake, ninanyosha mkono huu, ninanyosha mkono huu, ndio huo. Ninanyosha mkono huu, ninanyosha mkono huu, ninanyosha mkono huu, ninanyosha mkono huu, ninanyosha huu mkono kwa hiyo nyumba, ninakunyosha huu mkono. Huu mkono ni kwa unabii, chenye kinakusumbua, ninanyosha mkono huu, ndio huo kwako. Ninanyosha mkono wangu, nimenyosha mkono wangu, nimenyosha mkono kiunabii, ninatabiria hilo boma, ninatabiria hiyo familia.